Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Singida salama. Tunashukuru mji tumeuona, hali ya hewa ni nzuri. Tuko tayari, tumejipanga baada ya mechi yetu na Simba ambayo tuliopoteza, na tumeona makosa ambayo tuliyofanya na tumerekebisha, na tuko tayari kupambana kwa ajili ya kutafuta point 3 hapo kesho. Naamini utakuwa ni mchezo mgumu sana, maana pia Singida wamekuwa na kipindi kizuri cha matokeo mazuri. Naamini tutajitahidi, tutapambana na wao, tutakosoa mambo ambayo tumefanya makosa na tuko tayari kutafuta point 3 ambacho ndicho kitu kimetuleta sisi Singida. Kwa kweli ndio timu yetu miaka yote imekuwa ni timu nzuri, imekuwa imeimarika. Na hata saizi timu yetu ni mzuri, tumeimarika japokuwa katika mechi zilizopitia tangia mechi kama 5 hivi tumekuwa tuwapoteza mechi na tuwapoteza kwa sababu ya makosa madogo madogo ambayo tuyafanya, na ni makosa ambayo kila siku tunaendelea kuyakosoa. Naamini kwamba yamefika tamati na kesho, kutoka kesho tutapata kitu tofauti, na tuko tayari kupambana dhidi ya Singida kama nilivyosema. Wote ni wazima, wote wamepumzika ya kutosha, tutasubiria mechi tu kwa hapa.
Actually malengo ya timu ni makubwa, na sisi kama wachezaji hatujawahi kujiwekea imani ya kusema kwamba ipo siku tutashuka. Sisi tuko wachezaji tofauti, tumetoka sehemu mbalimbali na kila mtu ana target zake. Kwa pale tunaposajiliwa na pale ambapo tulisajiliwa na Coastal Union, tulisajiliwa kuisaidia timu na sio kuishusha timu. So pale tunapo face mechi yoyote, jitihada zetu ni kushinda na kuisaidia timu kufikia malengo yake.